Hasi na makosa gani kununuliwa?
Kanisa buda ni mahali watu wanaenda kuomba, wanapewa hope ya kuishi kesho. Alafu nyinyi mko pale hivyo mmeketi tu chini mnataka kuchangisha ati kununua hasi.
Wewe unaelewa maandiko vizuri kweli?
Maandiko gani? Maandiko imesema achana na miaka ya binadamu kuishi kwa hii dunia.
Miaka ya mwanadamu kuishi dunia ni ngapi?
Maandiko gani nasema kanisa ichange kununua hasi?
Sijasema mahali kanisa inasema kununua hasa, na kueleza wakati wako wa kuishi katika hii dunia utafikia uishi.
Sasa hiyo kabla hiyo
Wakati wako unaisha, tukuchukue tukutoe mochari tukupeleke wapi? Nyumbani kwenu. Tutakupeleka na wheelbarrow.
hiyo si kazi ya kanisa. Hiyo si kazi ya kanisa.
Ili mradi si ya kanisa, ni ya kama.
Kwani kama nipatia nini si nipatia kanisa?
Nipate, lakini ni watu wanataka kujiendeleza katika hali ya mapato.
So wanatumia kanisa kwa kutengeneza.
Ni kikundi kiko kanisani, si wanatumia kanisa.
Ndio maana alafu wanafanya nini?
Ni kikundi kiko kanisani, si kutumia kanisa bwana.
Hiyo ni kufanya nini? Hiyo ni kufanya nini?
Wewe unapaswa kuelewa kitu kimoja kwamba ile ni mambo na
Nani walichanga kununua hasi?
ni watu, si kanisa, ni watu.
Watu wa gani? Watu wa gani? Watu wa kanisa, si ndio?
Wageni waheshimiwa waliitwa kutoka kusini.
Watu wa kanisa, si ndio? Mtu kama Ndindi Nyoro huyo unasema. Huyu jamaa kwao development yeye ndio number one. Huyu jamaa badala ya kumuita hapa hivi awatengeneze at least ka academy kwa watoto wa kanisa.
Na ile amekuja kuchanga si ni development, si anaendeleza nini?
Development gani?
Anaendeleza mradi wa kama muda wa kukufa ni lazima utakufa.
Development gani hiyo? Development gani hiyo? Kukufa sijakataa, utakufa hata utakufa.
Sasa shida iko wapi?
Kwanza utanitangulia kwanza eh.
Shida iko wapi? Ni sawa, ni sawa.
Wewe utanitangulia unakaa una shida ya roho.
Shida iko wapi?
Nakwambia hivi, kukufa kila mtu atakufa ni sawa, sijakataa.
Ehe.
Lakini si mngetengeneza hadi mradi kwa na maana. Atengeneze watoto ka academy pale hivyo, watoto wa ACK wanaenda pale academy.
Unajua wewe hatutaelewana. Maana hata kanisa unaendaga kwanza wewe.
Hataelewana nini? Sasa kanisa nitaenda aje mko mnafanya biashara ya ujinga kama hii?
Si unaona? Wewe unaiona ni biashara ya ujinga lakini huoni ni kitu kuleta mapato.
Kwani ni biashara inasaidia nani?
Wacha nikusaidie ndugu yangu. Kukufa utakufa na gari hiyo itakuja kubeba ikupeleke kwenu na baada ya hiyo tupate mapato.
Unanisaidia aje? Hiyo story yenu ya kama ni biashara. Ndio maana mnasema sijui msingechangisha hadi kitu iko na maana isaidie kanisa, isaidie kila mtu.
Kitu gani? Kitu gani?
Umesema inasaidia wanaume peke yake, si ndio? Hiyo wanaume wa kama peke yake.
Kitu gani? Na wengine watafute mradi yao pia iwasaidie.
Kanisa imekuwa mahali ya kutengeneza miradi za kuwasaidia kibinafsi.
Wachana na mambo ya kanisa, inahitaji pesa. Unatakana uelewe kwamba apart from kupata chakula cha kiroho, sikiza kwanza, apart from chakula cha kiroho pia unahitaji nini?
Hakuna sadaka.
Pesa. Bwana wewe hatuwezi elewana. We changanya.
Ama wewe ni memba wa kama?
Nakwambia changanya uishie.
Ulichanga pia.
Mimi hata ni chairman, changanya uishie. Ni kama tunapigana makelele hapa.
Makelele gani?
We nenda ishie huku ukigongwa na magari ukukufa, tukuletee hasi tukubebe tukupeleke kwenu.
Mnatumia kanisa hapa. Hata siwezi beba na afadhali niweka kwa Uhuru Park.
Utakuwa umekufa unajulia wapi? We ishia bwana, ishia.
Siwezi beba na hiyo ya kanisa mimi.
We ishia bwana, ishia. Ishia.
Hasi ya kanisa.
Ah, we ishia bwana.
Nini sasa unataka kunipiga na maji ya kuongea ukweli?
Ishia ama nikushughulikie. Changanya.